Kadri siku zinavyosonga ndivyo kila juhudi zinafanywa kuhakikisha hali ya amani na utulivu inadumishwa kabla na wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Hii leo Tume ya Utangamano na Mshikamano wa Kitaifa NCIC imeambia kamati ya bunge kuhusu utangamano kwamba inahitaji sheria inayotambulisha tume hiyo irekebishwe na kuipa mamlaka zaidi ya kukabiliana na wanasiasa wachochezi na wenye kutatiza amani.
Kenya wanasema kwamba NCIC haina teeth, haina nguvu sana. Kwa hivyo tulitaka waangalie tuone ni amendment ipi tutaweka ili tuwe na ile tunaita teeth. Ya kwanza kabisa tungependa kuwa na njia ya ile NCIC itakuwa ikisaidia mambo ya clearance ya wale ambao watakuwa wanaombea viti katika levels zote kutoka MCA, MP na kuendelea. Kwa hivyo kama ni wale ambao tumeona wanaleta furugu, wawe ni wale ambao wataambiwa kwamba na NCIC, ninyi kwa sababu ya vile mmefanya hapo mbeleni hamwezi kuwa cleared. Kwa hivyo tu miaka 4 sasa tungependa kuwe na timeline ile inasema kesi ya hate speech for example ikiletwa lazima itatuliwe within 6 months.
Tungetaka hawa watuambie tutawasaidia namna gani, na wametueleza ile shida wanayo na ile mikakati ambayo wamepanga, na mahali wanasema act tu wasaidie kupindua kidogo ndio wawe na teeth kidogo, mahali wanaona ya kwamba wanalemewa, tunaweza kuwasaidia kivipi? Na sisi kama kamati tumekubalia tu hiyo act tutaiangalia tena na mara nyingine mbili, ndio wakati tunaipeleka bunge tunakuwa tuna document ambayo sisi wote tutakuwa ni wahusika.
Mwenyekiti wa NCIC Samuel Kobia amesema inatatizika kushughulikia visa tofauti.
Ile inatuongoza ni act iliwekwa na bunge mwaka wa 2008. That was before the constitution, kabla ya katiba. Na kwa hivyo ilitakuwa ni vizuri tukiwa na act ile ambao ina align na katiba. Kwa hivyo ndivyo tumekuwa na mambo kadhaa, vipengele kadhaa vya constitution vile tunataka kamati iangalie.
Aidha, NCIC inataka itengewe fedha za kutosha katika bajeti ili kurahisisha utendakazi wake.
324 million iliongezewa juzi juzi na rais, sasa tuko karibu 500 million, lakini tungependa 1.4 billion.
Haya yamesemwa siku moja tu baada ya waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kusema kuwa taifa limetambua maeneo 7 hatari kwa usalama kabla ya uchaguzi mkuu.
As the security sector are going to write directly to the IEBC and request that some leaders should not be cleared to run for public office. Because if all they are doing is spending time arming their people, fighting and terrorizing everybody, surely the law should come to bear. Issues of integrity should come to bear in some of these cases. And when people are punished in that respect, then they will understand that there's a challenge and there's a cause to some of this behavior.
Hata hivyo, amesisitiza kwamba taifa liko tayari kuandaa uchaguzi mkuu ujao.
We are pledged, and when we take you to the command center, you will see our level of preparedness, and we will show you the data we are collecting and how we are looking at this and the reports we are getting. We are prepared to move differently from the way we have had in the past. There are even some members of parliament, let me say here to you, there are even some members of parliament I have called myself and shown them and told them, if you continue this way, you are going to end up in a different place.
Cheror Angela, K24 TV, Nairobi.